Kabla sijaenda kwenye risala au ajenda zangu. Lakini mwisho nitatoa nafasi ya maswali na majibu. Kama mna swali kwangu, mna swali kwa mwenezi, mna swali kwa mheshimiwa diwani, mna swali kwa mzee wangu mzee Maruma, afisa mtendaji yupo, nakaribisha hayo. Sasa tuende kwenye maelekezo sekretariat na katibu. Wale wajumbe wote ambao tumewaasisi hapa ambao hawakufika hapa, hakuna taarifa, naomba immediately baada ya kikao hichi kamati ya siasa ya kata na sekretariat ibaki iwaandikie barua makatibu wa matawi kwa nini wajumbe wao hawajafika hapa. Naeleweka? Sekretariat, naeleweka eh? Taarifa zilitoka mkoani zikaja wilayani, zikatoka wilayani zikaja huku chini, na tumefuatilia taarifa zimefika. Sasa kwa watu njia moja au nyingine wameamua kudharau tu, viongozi wanakuja na hiki tulishasema ni kikao cha kazi, sio ziara tu. Wameamua kudharau kutokuja. Sasa naomba hiyo kopi za hizo barua ziwe kopi kwa mwenyekiti wa wilaya, kwangu na kwa mwenezi wa mkoa. Naomba nipate nakala hizo kopi kesho asubuhi saa 4. CCM oyee! Nadhani naeleweka. Asiondoke mtu wa sekretariat wala kamati ya siasa, wabaki hapa. Naomba hilo. La pili, huyu mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambao ni msumbufu, naomba naye aandikiwe barua, aitwe kujieleza mbele ya kamati ya siasa, aanzie maadili ya kwende kule, mtiririko ufuate huo. Hilo mosi. La pili, iandikwe ripoti yake kwenda kwa mwenyekiti wa wilaya ya utendaji wake. Sidhani kama ile mzee Maruma analifahamu, halijui. Kwa hiyo iandikwe hiyo leo, kesho asubuhi hiyo ripoti iwe tayari ikakabidhiwe wilayani. Na mzee Maruma naye ataiwakilisha, tafuata mtiririko, itaingia kama ajenda kwenye kamati ya siasa, ajadiliwe. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao ni mizigo. Umechukua mwenyewe fomu, umegombania mwenyewe, sasa hivi ngoma imekuwa mzito, unakimbia. Umeshindwa, andika barua kujiuzulu, utaratibu mwingine uendelee. CCM oyee! Na niko very serious. Hizi barua nazitaka. Kopi ya hiyo barua ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa naitaka. Hawa wajumbe nimewaandika, kwa hiyo najua idadi yao. Mkichakachua naanza kunyanyuka na sekretariat. CCM oyee! Tuache mazoea ya mzaa. Ile CCM ya business as usual hakuna tena. Either you are in or you are out. Amua kimoja. Unataka kuwa ndani ya chama, pigania chama. Hutaki, tuache. Kuna watu wengi sana ambao wamekosa nafasi, wako nje. Hivyo ukimwambia tu aje humu ndani, yani atakuona wewe ni kama Mungu. Sasa kuna watu wanajaza nafasi, lakini kuzitumikia nafasi hizo hawataki. Hatuwezi. Ni mambo ya ovyo kabisa. Semeni kabisa, ni mambo ya ovyo. Ni mambo ya ovyo kabisa. Nipigeni makofi, naambia ukweli. Naomba hayo maelekezo yaandikwe vizuri sana. Kuna mambo mwenezi ameongelea hapa, na mimi nataka niangazie. Kata ya Bunju bado mna deni ya mtaa mmoja, lakini pia taarifa ya hali ya siasa bado hairidhishi. Kwa hiyo kazi inabidi ifanyike, na huu ndio ukweli. Viongozi wamekuwa ni viongozi wa vikao vichama ndani, hatutoki nje kwenda kufanya kazi. Ziara hazifanyiki nje, hatujui kuna changamoto gani. Tunajua taarifa kwenye meza, tunapitisha, ngoma inongi ile imetoka hiyo. Hatuwezi kufanya kazi kwa mtiririko huo. Muda bado upo, tutoke tukafanye kazi. Sijui kama kamati ya siasa ya kata ilishafanya ziara tangia imeingia. Imeshafanya.
Sasa na mimi nataka mfanye ziara tena, na taarifa hii mpe mwenyekiti, ziara hiyo inaanza lini? Na ziara hii mkaangalie kwanza uhai wa chama katika level ya matawi, lakini pia jumuiya. Huko pia na kuna matatizo, huko kuna yumba. Leo tunakuja hapa hadi nauliza mkutano huko hapa, vijana haonekani, hakuna hamasa. Nilitegemea nikute vijana wengi sana hapa, hamasa kubwa, viongozi wanakuja kutoka wilayani, mkoa, lakini hakuna. Na hii sio Bunju, mimi nimezunguka mkoa mzima wa Dar es Salaam, ni kote, ni kote, ni kote. Ukienda kwa kina mama nao ni hivyo hivyo, matatizo yako kule mengi kwa kina mama nje, jumuiya hazitoki kwenda kusaidia, tumebaki vikao, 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 makaratasi kwenda mbele. Hilo nilifanya kwenda kuangalia uhai wa chama na jumuiya, lakini pia muende mkawatembelee wajumbe wa mashina. Tuna taarifa kuna mashina mengine hayakizi viwango, inajulikana kabisa. Mjumbe wa shina watu wangapi? 50 hadi 150. Unakwenda sehemu unakutana na mjumbe wa shina, nitie watu wako, wakizidi 10, shukuru Mungu. Kuna taarifa wajumbe wa mashina mengi, mengine yalipandikizwa ili watu mambo yao wapite, washinde uchaguzi yaende. Sasa yale mashina nayo yana hehe. Nendeni mkahakiki haya mashina yote, mje na taarifa ambayo imekamilika. Naeleweka jamani? Jamani, niko nasikika? Mbona kama mmenyamaza sasa, sijui mnanielewa au mnielewi au ndo dozi inaingia. CCM oye! Hilo liende likafanyike. Mashina yasiyokidhi viwango fyekele habari yote, kombaini wa nini, mashina yakidhi viwango.